Kutembelea. Umeweka historia kubwa sana katika halmashauri yetu na hasa kata yetu na kitongoji chetu cha Bwilingu. Lakini tukuhakikishie kuwa sisi tuko imara na serikali imetuletea viongozi wazuri kuanzia mkurugenzi na wakuu wake wa idara, na pia tunao walimu bora kama ulivyoona. Changamfu huu upo katika halmashauri nzima, lakini pia wananchi pia wamewaleta viongozi bora, Mama Samia, Ridhiwani na mimi diwani mwenyewe na madiwani wengine. Tuko imara sana. Huko juu mmetuletea wazuri na wananchi pia wameleta wazuri. Kwa hiyo sisi tunawashukuru kwanza, shule yetu hii ina msongamano mkubwa. Iliyokuja hapa shule moja, na shule moja iko nyumbani inaingia saa hizi. Shule nyingine iko nyumbani inaingia, kuna shule nyingine inaingia saa hizi kushift. Lakini baada ya kuletewa mradi huu wa milioni 475 na 300,000, kwa kweli kwanza tumeweka usalama wa chama kilichokuwa madarakani. Chama chetu kiko salama kwa 100% na zaidi. Lakini pia tunashukuru kwa sababu mmeondolea mzigo wananchi. Wananchi wetu walikuwa sasa wanafanya jitihada zingine, sasa wameondolewa. Tunaishukuru sana serikali. Mpe salamu Mama Samia, wizara yako yote, waziri mwenye dhamana na naibu wake, na wewe mwenyewe na staff nzima. Lakini pia msitusahau kwa sababu kata hii ya Bwilingu ina wakazi zaidi ya 58,000, ina vitongoji 7, ina shule za serikali 11 na shule za msingi, za sekondari 4, ile pale ndio tumeifungua juzi.
Hujaanza kuongea Naibu Katibu.
Lakini tunaomba sana, bado tuna msongamano wa wanafunzi wengi katika shule ya msingi ya Koo. Tuna wanafunzi zaidi ya 2500. Ukienda inatisha hali. Lakini hapa tumetatua. Bado iko shule ya Mdaule na watoto zaidi ya 1900. Msongamano ni mkubwa sana. Kwa kuwa hujafika, basi mimi mwakilishi wa wananchi naomba mtufikirie, kama inatokea nafasi zingine basi mlete katika kata ya Bwilingu. Hapa ndio sura ya halmashauri. Ukitengeneza hapa, maana umehakikishia CCM usalama wake. Lakini walimu tulikuwa tunapata changamoto nyingi kama ulivyosema, mmezipunguza kama serikali.